Na mshukiwa mwingine mmoja wa mauaji ya mwanamume na mkewe katika eneo la Keroka, kaunti ya Nyamira, amekamatwa na maafisa wa polisi akijaribu kutorokea nchi jirani ya Tanzania.
Na Denis Ondara ni mshukiwa wa nne kukamatwa kuhusiana na mauaji yao ya kinyama yaliyofanyika mwezi Machi mwaka huu.
Na maafisa wa polisi wanasema wanamsaka mshukiwa mwingine anayeaminika kufadhili uhalifu huu.
Na anayezuiliwa pia ni jamaa ya familia hiyo kama anavyoarifu Ben Kirui.
Mbio za sakafuni za mshukiwa Denis Ondara ziliishia katika mpaka wa Kenya na taifa la Tanzania katika eneo la Isebania. Ondara, kulingana na maafisa wa DCI, ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji ya Edward Morema Nyangechi na mkewe Grace Mong'ina Morema ambayo yalifanyika tarehe 21 mwezi wa Machi mwaka huu. Ondara amekuwa mafichoni tangu wakati huo. Kukamatwa kwa Ondara kumepelekea idadi ya washukiwa ambao wamekamatwa kuwa wanne baada ya watatu kukamatwa awali, akiwemo jamaa ya familia aliyekamatwa wakati wa mazishi katika kijiji cha Nyamakoroto eneo la Keroka mnamo Aprili 14.
Unajua ile jamaa tulishika wa kwanza alikuwa ni relative. The way relative akiingia kwako huwezi anza kupiga nduru, si kweli? So relative alipoingia, relative ndiye aliasha hii ni magaidi sasa ambaye kiongozi wao ni huyu.
Wapelelezi wa DCI wanasema kuwa wanamsaka mshukiwa mmoja zaidi wa genge hilo la wahalifu kabla ya kuwasilishwa mahakamani. Jamaa anayesakwa anaaminika kuwa mfadhili wa uhalifu huo. Wafanyikazi wa familia hiyo inayoishi nchini Marekani, Sylvia Barongo na Jeremiah Bosire, wamekuwa wakishirikiana na maafisa wa polisi kama mashahidi. Ripoti ya upasuaji wa maiti uliofanywa na mwanapatholojia wa serikali ulibaini kwamba wawili hao walifariki kutokana na kunyongwa na kupigwa na kifaa butu vichwani na mikononi. Mshukiwa Ondara alikamatwa akiwa amejihami kwa bunduki na risasi 14. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.